Haya basi, wiki ndiyo hiyo inaelekea na kukamilika. Kumbe leo ni siku ya Ijumaa, Friday ama furaha day kwa wengi kama vile wanavyoitambua. Basi ni mimi mtumishi mpenzi wako Mchungaji Simon Musyoka, nazidi na kukukaribisha tena katika kipindi chako, kipindi ukipendacho sana, kipindi cha Manyunyu ya Baraka, nikiamini ya kwamba Mungu anazidi na kunyunyizia baraka zake nyumbani mwako, katika familia yako, baraka katika watoto wako, baraka katika kazi zako, baraka katika biashara yako, na kila sehemu yote tunatamka baraka, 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 baraka. Basi karibu tena katika kipindi chako kipendacho cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Hebu barikiwa na huu wimbo, na hatimaye basi mtumishi wa Mungu ataweza kunena nasi. I know he has good in store. Tujue Mungu amemwandalia yepi siku ya leo. Karibu mpenzi mtazamaji.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka asubuhi na runinga yako ipendayo, runinga ya Undugu. Ni tumaini langu kwamba unazidi kubarikiwa, na leo ikiwa ni Ijumaa, najua kwamba kuna watu ambao wana shughuli nyingi za hapa na pale, wengine wanaanza kujiandaa kuingia kwa njia maalumu wikendi, na najua kwamba leo inakuwa ni shughuli, leo inakuwa ni siku ya shughuli nyingi ya kuandaa weekend hiyo kesho. Hivyo basi ningependa kabla sijasoma neno la Mungu asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, kwanza tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru, tunasema ni asante, wewe ni Mungu wetu, wewe ndiye baba yetu. Bwana Mfalme, tunakuomba kwa ajili ya ulinzi wako. Bwana Mfalme, leo ikiwa ni Ijumaa, tunazidi kuomba kwako ili kwamba Bwana ukazidi kutusaidia, ukazidi kutuinua kwa mambo yote, utupe nguvu na hekima zako zikazidi kudumu ndani ya maisha yetu. Saidia mtazamaji wetu, mlinde na umuongoze. Saidia wafanyikazi wote wa hapa Undugu Runinga, zidi kuwabariki na zidi kuwainua, kwa sababu wewe ni Mungu uinuaye watu wako. Asante Yesu, asante Bwana, tubariki na tubariki neno lako, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amina. Karibu tena mtazamaji wetu. Jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Kikambwani Milimani Iveti. Na neno la Mungu asubuhi ya leo ni kutoka kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, mlango ni ule wa 4, mstari ni wa 12 na ule wa 13, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unawapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mpenzi mtazamaji, kichwa chetu asubuhi ya leo ama leo asubuhi, ningependa tuzungumze kuhusu shida zetu ni za muda tu. Hiyo ndiyo habari ya asubuhi ya leo, ya kwamba shida zetu ni za muda tu. Wapenzi watazamaji, ningependa uweze kujua ya kwamba wakati uliumbwa na Mungu hatukuletwa katika ulimwengu ulio salama. Tuliletwa katika ulimwengu ili kwamba tuweze kuwa tunapitia mambo tofauti tofauti. Lakini licha ya yote, Yesu ni mwaminifu na anatushikilia. Bwana Yesu na asifiwe. Na Wakristo wale ambao wanamfahamu Yesu wanajua ya kwamba tunapitia mateso pamoja na Kristo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliweza kupitia mateso na magumu katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba, mpenzi mtazamaji, ulimwengu si salama, na tuwezi kusema hapa ni salama. Lakini tukiwa ndani ya Yesu, hata tukiwa na mateso na shida, tujue ya kwamba ni za muda tu. Shida zetu ambazo tunazipata katika ulimwengu ni za muda, Na kuna siku ambayo tutasherehekea na Yesu Kristo katika ufalme wake, tukifurahia kwa sababu ya kutolewa katika shida na mateso ya ulimwengu. Mpenzi mtazamaji, waraka huo Petro katika mstari ule ule, katika kifungu cha 4 mstari ule wa 12, tumeitwa wapenzi. Wewe ni mpenzi wa Yesu. Wewe ni mpenzi wake Mwenyezi Mungu. Na Mungu anakuona ukiwa mtu wa maana. Ni wewe unaichukulia hivi hivi tu. Wewe ni mtu wa maana katika dunia hii. Hata kama wengine wanakuona wewe haufai, hata kama wamekuona umelemewa na pombe na miguga, miraa, Mungu anakuona ukiwa wa maana. Lako tu ni kubadilisha nia zako na ujue mwili wako ni hekalu takatifu la Mwenyezi Mungu, na ukabadilike na ukaweza kusimama, kwa sababu Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Na ndio sababu alikuja hapa ulimwenguni ili aniokoe na akuokoe. Si kuwa mwema, ni neema tu iliyonipata nikaokoka. Si kuwa wa maana, si kuhesabiwa kuwa haki, lakini tu neema ya Mungu, mpenzi mtazamaji, ndio iliyotuokoa. Na wewe ambao uko pale nyumbani hujaokoka, jua ya kwamba damu ya Yesu inazidi kukungoja. Na wakati unakiri tunakusema unataka kuokoka, Yesu yu tayari kukuokoa, kwa sababu njia ya wokovu ni Yesu Kristo peke yake. Hivyo basi, unapotembea, unapoamka asubuhi na kuenda katika shughuli zako, shiriki mateso ya Kristo na ujue kwamba Kristo vile alivyoteswa, wewe ni mtu wa Mungu, na hata yale mateso ambayo unapitia, kwa sababu nimetangulia kukuambia hapa si salama. Kuna Mungu ambaye atasimama na wewe. Kuna Mungu ambaye atakuja kusimama na wewe. Na zaidi ya yote, kuwa na ule uhusiano mwema na Yesu Kristo, atakushikilia na atazidi kuwa pamoja nawe, atatembea nawe kila wakati. Hivyo basi tumeambiwa wapenzi, msiogope, kwa kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu. Hao ni watu ambao pengine walikuwa na msiba, walikuwa na mambo mazito, walikuwa wanapitia majaribu na mateso ya kila aina na majaribu ambayo ni kama moto kwao. Lakini Petro mtumishi wa Mungu anawakumbusha ya kwamba shida hizi ni za muda tu, kwa sababu mateso yale ni ya muda na yatakuja kupita, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Kuna siku itafika ya kufurahi. Kuna siku ambayo itafika, mpenzi mtazamaji, ule ugonjwa ambao unakutesa, maumivu ambayo unayasikia yataondolewa na Yesu Kristo, na utakuwa salama tena katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji, jifunze kushiriki mateso ya Mwenyezi Mungu ndani yako. Na wakati unapitia shida, hata wakati uko na haki na umesimama kwenye haki za Mwenyezi Mungu na unaona mateso yanakufuata, usiache njia za Mwenyezi Mungu. Simama naye Mungu, na ujue kwamba hata ukipitia mateso, hata ukishiriki mateso, ukumbuke yale Kristo aliyoyapitia. Ukumbuke mateso ya Mwenyezi Mungu yale aliyoyapitia. Pengine umeamka na kilio, umeamka na kushangaa kwingi, umeona mambo yameharibika, umeona hata kazi imeisha. Usihofu, kwa sababu hayo yote ni mateso ya muda. Njaa ni mateso ya muda. Kukosa kazi ni mateso ya muda. Kukosa marafiki ni shida ya muda, itakuja kuisha na utafurahi na utashiriki tena katika utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wapenzi walikuwa wanakumbushwa Ya kwamba kuna siku moja tutafurahi wakati Yesu atakapokuja, wakati Yesu atakapokuja na kuondoa shida hizi, shida za magonjwa, shida za njaa, shida za upungufu wa mambo fulani fulani katika maisha. Tutafurahi kwa sababu Yesu atakuja kuwa na utawala mwingine. Utawala wa Yesu hakutakuwa na njaa, hakutakuwa na magonjwa. Utawala wa Yesu utakuwa ni utawala wa kufurahia. Na mpenzi mtazamaji, ningependa uelewe ya kwamba haya yote ambayo unapitia ni ya muda mfupi tu. Mpenzi mtazamaji, twafaa tuelewe shida na mateso yetu ni ya muda hapa duniani, na kwamba jambo la kwanza, mateso yanatufanya tuwe na nguvu za kiroho. Yale mambo ambayo unayaona, kwa sababu ningependa ujue mambo haya na uelewe, kwa sababu unaweza kuwa uliokoka na unaweza kuwa na shida. Sasa unatazamia, unaanza kusema sasa afadhali urudie yale mambo ambayo ulikuwa unayatenda. Wacha nikuambie mpenzi mtazamaji, wewe ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Wewe Mungu ujua kwamba anakupenda na ujua kwamba shida zako unazopitia ni za muda tu. Mungu atakuja kukuinua tena. Mungu atakuja kukushika mkono tena. Mungu atakuja kushiriki na wewe na atakupea nguvu za kiroho. Kwa hivyo mateso yanatufanya tuwe na nguvu za kiroho, kwa sababu wakati wewe ni Mkristo pengine na uko pale na unakaa pale na mambo yanakufuata nyuma, jua kwamba kuna nguvu za kiroho ambazo zitakujaa. Unahitaji tu kusimama na ujazwe na hizo nguvu na uambie Mungu, najua haya mateso ninayoyapitia, hizi shida ninazopitia, najua ya kwamba ni za muda tu. Haleluya! Najua ya kwamba wewe ni Mungu mtetezi wangu, na najua ya kwamba shida hizi ni za muda na utakuja kuzitoa kwangu, kwa sababu nashiriki na najua ya kwamba nguvu zako za kiroho zitanifanya niendelee katika maisha yangu, na najua kwamba sitashindwa, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hawezi shindwa. Jambo la pili, hutufanya tusisahau kumtafuta Mungu. Mpenzi mtazamaji, kuna watu ambao wakibarikiwa, kuna watu ambao wakiinuliwa, kiwani wanasahau kumtafuta Mungu. Na wakati mwingine tunaletwa katika hali ya kumtafuta Mungu ili kwamba kila wakati tunapoona mateso, tunapoona shida, njia yetu tu ni ya msalaba. Hatuwezi kusahau kumtafuta Mungu. Tukiwa kwa shida, tunainua mioyo yetu, tunazidi kumwita Mungu, tunazidi kumwambia Mungu, njoo kwetu, tubariki na utuinue, kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la tatu, utuweke katika hali ya kuwa imara na tayari kila wakati. Wakati tuko na shida, hata tufunue macho, majaribu tufunue macho, na tunaweza kuona yale ya Mungu. Na wakati mwingine inatufanya kuwa imara na kuwa tayari kama askari wa Yesu. Lazima tujue kwamba vile Kristo alivyoteswa na akavumilia mateso na akapewa nguvu na Roho Mtakatifu, twafaa kujua hivyo na twafaa kuelewa ya kwamba yeye hutusaidia hata wakati wa shida, wakati tunapitia majaribu, Mungu hutusaidia na hutupatia nguvu za kiroho, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hawezi shindwa. Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, wakati unapotoka, toka na ule ukakamavu, ukijua ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kutusaidia. Wewe uko pale hospitalini, unadawa pale, hujui utafanya nini, mateso yamekusonga, ugonjwa baada ya ugonjwa, shida baada ya shida, matatizo baada ya matatizo. Usihofu, shiriki hayo mateso tu, kwa sababu ni ya muda. Mungu atakuja kukuinua, utaona kuwa Mungu na Mungu atakusaidia, kwa sababu yeye ni Mungu. Umezunguka toka hii ndoa umeenda ingine, kutoka kwa hii ndoa umetembea ingine, umetoka kwa mchumba huu umechumbiwa na mwingine, yule amekuwa. Haya ni mateso ya muda, ni matatizo ya muda.
Kukutoa katika hizo shida. Kubali Yesu, kaa naye, akusaidie, akulinde, kwa sababu tunapojua hivyo tutaweza kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana akusaidie, Bwana akulinde na akuongoze Ijumaa ya leo utokapo uelekeapo kazini, shida zako onyesha tu Mungu. Mateso yako ni ya muda tu, hata kama unaona ni magumu, ni ya muda tu, ni ya muda tu. Utakuwa kutoka pale na utaona nguvu zake Mwenyezi Mungu zikifanya kazi ndani ya maisha yako. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Mpenzi mtazamaji, mpenzi Mungu wetu, umetuita wapenzi kwa sababu sisi ni wapendwa wako, sisi ni watoto wako. Vile tunavyopitia katika majaribu, majaribu ya magonjwa, majaribu ya njaa, majaribu ya anasa, Mungu tunakuomba ili ukatulinde na ukatuongoze, kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi. Tushikilie Yesu na muongoze mtazamaji, ili kwamba akaweze ongozwa na nguvu zako, na mateso yako ukamkumbushe ni ya muda, na hivi karibuni atakuja kuona furaha yako. Bwana, saidia watazamaji walio wagonjwa, walio manyumbani, walio mahospitalini, hata katika biashara zao. Mungu wote wabariki na uwaongoze, na hadi tutakapokuona baraka zako zikienea katika watu wako, tutazidi kushukuru na kuliinua jina lako. Tubariki na utuongoze, na nguvu zako zikaandamane nasi kila wakati, katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini, amina. Mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu kwamba umebarikiwa na utazidi kubarikiwa na kipindi chetu cha Manyunyu hapa runinga yako uipendayo ya Undugu. Jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Kikambuani, mchungaji Milimani Iveti. Hadi hapo kesho tutakapokutana tena, Mungu akubariki na akuongoze, na neno litaendelea. Barikiweni.
Basi mpenzi mtazamaji, kama vile neno limeweza kunena nasi katika kitabu hicho cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 mstari wa 12 hadi wa 13, ni kwamba shida zetu ni za muda. Najua tunapitia shida nyingi sana, na hasa wakati huu ambapo maisha imekuwa ni magumu, changamoto zimekuwa ni nyingi, hakuna amani, ukosefu wa mvua, pilika pilika za maisha, watoto ndio hao. Na shida za kila aina ambazo maybe hata zingine zinakusababisha usilale. Lakini tumaini ni kwamba kama vile tumeweza kusikia katika neno, ati hizo shida ni za muda tu. Kwa sababu Mungu anajua ni kwa nini uyapitie yale ambayo unayapitia. Mwimbaji aliimba, Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Basi Mungu anajua ni kwa nini uyapitie yale ambayo unayapitia, lakini uelewa ya kwamba ni kwa muda tu. Na maana Mungu hachelewi, wakati wake utakapofika basi he will intervene, ata intervene na ataleta mwanga, ataleta nuru, atafungua njia mahali pasipo na njia. Basi usife moyo mpenzi mtazamaji, endelea na kung'ang'ana, endelea na kujituma, maana maisha ni kung'ang'ana, maisha ni kujituma, maisha ni kujitolea muhanga. Lakini tuelewe ya kwamba shida zetu ni za muda tu. Mungu awe nawe tunapoanza weekend, na kutakia Jumaa njema iliyo na wingi wa mafanikio kwa yote utakayoenda na kuyatenda. Shalom.